Kwako Mwenyezi Mungu, ile kutoka kwako ndio utakutana na ile riziki ya kuandikia ile ya kwako.
Kobima na ye wana nde koya kokutana esika Allah plasaki riziki oyo akomelaki yo.
Na hii ni katika ni kukamilisha aya ya Mwenyezi Mungu.
Wana ezali kokokisa verse ya Nzambe.
Na katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mpe parmi maloba ya Ntoma Muhammad, swala kimia Nzambe ezala na ye,
ikiwa mtatawakali kwa Mwenyezi Mungu kisawa, atawaruzuku kama anavyowaruzuku mandege.
soki bokobima mpona Allah, akopesa bino ndenge apesaka bandeke.
Wenye kuifahamu makosa na kuifasiri makosa wasikilize vizuri.
Bato oyo bazali kolimbola yango na baerreur to kocomprendre yango mabe bayoka malamu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema ndege ilikuwa ikibaki ndani ya hiyo chicha yake.
Ntoma alobaki ndeke ezali kotikala na kati ya nina yango.
Alisema, hakusema kama mkatawakali kama anavyotawakali Mwenyezi Mungu atawaruzuku. Hakusema kama Mwenyezi Mungu atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege, kwa kuwa ndege huwa imekaa tu na riziki inashuka.
Alobaki te akopesa bino ndenge apesaka bandeke, po ete ndeke avandaka kaka na ndako na ye nde apesaka ye te.
Kitu ya kufahamu ni ndege inatoka.
Pour que comprendre bien hadithi il faut omona ndeke abimaka lele azobima nde aye kokutana na riziki na ye.
Ndio akitoka anakuta riziki yake yenye Mwenyezi Mungu kamwandikia.
Soki ndeke abimi nde aye akutani na riziki oyo Nzambe akomelaki ye.
Aya na hadithi mara nyingi zinachanganya watu na watu hawazifahamu, wanazifahamu kimakosa.
Hadithi bato bazali kocomprendre mabe, kocomprendre yango vraiment na ndenge elongobani te.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuomba,
Allah asengi biso,
katuumba sisi na akatuwekea njia za riziki.
akelaki biso, et puis apesa alakisaki biso nzela oyo eza pete.
Wa yata'addadu al-asbab wal-arzaq war-razzaq huwa Allah. Nenda tofautiana njia za kutafuta riziki na mwenye kuruzuku ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Banzela kolukela riziki ekeseni, et puis oyo apesaka riziki ezali Allah ye mei.
Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizqi. Mwenyezi Mungu anasema hakika Mwenyezi Mungu kawaumba na kawawekea njia ya riziki, akawaambia njia ya riziki na akainua riziki ya baadhi ya wenu kuzidia riziki ya wengine wenu.
Allah akelaki biso, apesi biso banzela ya kozwa riziki, c'est-à-dire bamosusu bazwaka ebele, bamosusu bazwaka moke, c'est-à-dire atie bokeseni na lolenge ya kozwa bariziki wana.
Aliumba hivyo ni yeye mwenyewe kwamba wewe upiganishe, utoke asubuhi urudi jioni, wache hata kusali, acha hata kuja swalati Ijumaa, lakini riziki yako ishaandika ni ile kiasi. Kama ni kubwa ni kubwa, kama ni ndogo ni ndogo. Kazi inabaki kwako, utarudi kwenye ibada au utabaki bila ibada.
Yo kende kosala, okosala baibada, mais riziki na yo Allah asi akomelaki yo, soki eza moke, soki eza ebele, Allah ye mei nde ayebi dimension ya riziki na yo.
Kwa kuwa amekwisha kusema fulani ibn fulani riziki yake itakuja, yeye kati ya biro, kazi yake ni kusinye tu, akishasinye riziki yake inakuja.
Po ete Allah subhanahu wa ta'ala akomelaki songolo, mwana ya songolo, riziki na ye eza kaka kovanda na biro. Na kati ya biro wana nde riziki na ye kobanda kokuta ye.
Yeye hafanyi kazi zote, ni kuja tu karatasi mbele yake asinye na ndio riziki yake inatoka.
Ye aza na mosala mosusu te, mosala na ye kaka bayelaka ye badocument, asinyele motu document na ye, akei wana nde azwi ba mwa 100 dollar, ba 500 na ye.
Na mwingine kazi yake naye asimame mlangoni kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Mosusu eza kotelema na mosusu mosala na ye eza kotelema na porte kobanda tongo ti pokwa, nde esika riziki na ye ezali.
njoo kwenye riziki yake itatoka. Na mwingine kazi yake ni wakati ya baridi.
Mosusu ezali
Mwingine kazi yake kwa riziki yake inapatikana afanye kazi katika hali ya baridi, mikono inaganda
mosusu ezali mpo asala mosala na ye na kati ya bisika eza na malili,
mpaka mikono yake inaganda,
kino maboko na ye vraiment ezala, c'est-à-dire ezala na baglace ebeta maboko na ye.
lakini ndio kwenye riziki yake Mwenyezi Mungu alisema itatoka.
Mais wana nde esika riziki na ye Nzambe alobaki ekobima.
Na mwingine anatumika kazi mahali ya joto, akifua mavyuma
Mosusu akosala nini? Akovanda na kati ya mosala ya moto, c'est-à-dire aza on dirait forgeron, mosala ya kobeta mabende ya moto, abimisa na kati ya moto, abeti abeti, wana nde esika riziki na ye ezali.
na ile joto yote, lakini hapo ndio Mwenyezi Mungu kamwandikia riziki yake.
Mais wana nde Allah akomelaki ke riziki na ye ekobima wana.
Na mifano ziko nyingi mbele yetu, huyu ni shofere, huyu ni sijui ni patron, huyu ni sijui ni nani, yote ni masababu tu, warazaku huwa Allah.
Bandakisa eza ebele, oyo aza chauffeur, aza oyo aza nani, oyo c'est-à-dire mopesi eza kaka Allah ye mei.
Lakini turudi sasa, kwa nini tunashughulika akili yetu kila siku riziki ya kesho?
Sikoyo tozonga nsima, tomituna ndenge tomitunaka riziki ya lobi.
Leo niko nashughulika nitakula nini,
Lelo nazomituna soki nakolia nini, lobi nakolia eloko nini, bana bakotanga ndenge nini,
kesho nitakula nini, watoto watasoma vipi? Kwa Nini tunashughulika na ile na Mwenyezi Mungu kisha kuandika?
Mpona nini tozali komitungisa alors que Allah asi akomelaki biso riziki na biso?
Hadi inasababisha mimi na wewe kuacha hata ibada ya swala.
Eloko ezotika vraiment kino totika kosambela mpona kokende koluka riziki.
Tunajuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna wengine hata swalati Ijumaa huenda hawakuja juu ya kazi.
Eza bato ebele bazozanga kosambela juma mpona mosala.
Wallahi kazi yake alile kazi yake kwa kuacha swala, riziki yake ni ile ile Mwenyezi Mungu ashamwandikia, haizidi wala ipunguke.
C'est-à-dire eza moto mosusu akotika losambo, riziki na ezomona kaka akei kosala ekobo kaka, riziki na ezali komonana.
Inatakikana tusishughulishwe na riziki. Shida iko wapi? Shida iko pande moja peke yake, ndio inatusababisha sisi tunaona riziki tunapata haitutoshe, riziki tunapata haitutoshe. Ni lazima tufikirie saa zote riziki.
Eza malamu te riziki ya koluka riziki edomine biso, c'est-à-dire tozoluka riziki, tozomona tezokoka biso te, tozoluka riziki, c'est-à-dire fallait tozala satisfait.
Kitu moja ndio inatusababisha tunakuwa na ile wasiwasi katika maisha yetu,
Eloko ezali kotika vraiment tozala kaka motema likolo likolo na kati ya biso, kozanga baraka,
kukosa baraka. Sikia vizuri, kukosa nini? Baraka.
kozanga baraka.
Ukikosa baraka katika maisha yako, wallahi hata ukipewa milioni, ukipewa mamilioni ya madola, utakuwa bado ni masikini.
Soki ozangi bénédiction na kati ya vie na yo, même ata soki bapesi yo bamillion de dollar, yo kotikala kaka mobola.
Na mtu akiwa na baraka katika maisha yake, hata kama salary yake ni $100, $50, wallahi hana wasiwasi chochote katika maisha yake.
Et puis moto soki aza na baraka, même ata soki salaire.